Salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, wal ikhlasu lillahi jalla wa ala, na kumtakasia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ibada zake, yurithul haya, kunarithisha kwa huyo anayefanya ibada hizo kuwa na haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na haya katika jamii. Fasaumu fi shahri saum, basi kule kufunga katika mwezi wa kufunga, yujibu lhaya min alkhalqi, kunapelekea huyu mfungaji kuwa na haya, anakuwa na haya, anaona aibu, hawezi kula mbele ya jamii. Lakini pia vile vile anasikia aibu, watu wote wamefunga, amuone Allah subhanahu wa ta'ala, yeye aonekaniwe na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anakula. Mwanadamu kwenye Ramadhani anapofunga anajifundisha kuwa na haya, na ndio maana katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, mashallah tabarakallah, hata wale ambao walikuwa watu wa hovyo hovyo kwenye miezi mingine, kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanakuwa na haya mashallah, wanajitanda vizuri, mashungi mashallah, wanakuwa wenye heshima na adabu, hawasemi maneno ovyo ovyo, hawachezi vitu vitendo, hawafanyi na kucheza kwa kufanya vitendo vya ovyo ovyo. Nini? Kwa sababu anakuwa wamefunga na funga inamfanya awe hivyo. Walhayau min alkhaliqi subhanahu wa ta'ala, na kuwa na haya kwa yule muumba subhanahu wa ta'ala ni katika mambo ambayo yanayotakiwa. Inna Allah azza wa jalla halimun, Allah azza wa jalla ni mpole, hayiyun satirun, Allah ni mwenye haya, anawastiri waja. Yuhibbu lhaya, anapenda wenye haya. Alhaya, yuhibbu lhaya, anapenda wenye haya. Wastatra, na anapenda wale wenye kujistiri. Basi faidha iktasala ahadukum falyastatir, anapooga mmoja wenu basi ajistiri. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa kipindi hiki, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema la yati alhayau illa bikhairin, haya haiji isipokuwa kwa kheri ambayo ipo kwa huyo mja aliyekuwa anafanya jambo hilo. Ndugu zangu, kwamba pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema walhayau shubatun minal imani, na mtu kuwa na haya ni sehemu ya imani. Mwenye imani ya kweli anafanya mambo yenye kustahi mbele ya jamii, hawezi kufanya mambo ya ovyo ovyo. Fasaimu, basi mfungaji, yastahi min nafsihi, kwanza anaionea haya nafsi yake. Yukhalifu dhahiruhu batina, isije nafsi yake ikakhalifu yale yaliyo ndani na njeni kwake. Kwa hiyo ndani kwake amefunga kwenye moyo na vitendo vyake basi vinaendana, vinakuwa hivyo hivyo. Wayastahi min khalqillahi, mfungaji pia anakuwa na haya na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anaonea haya wanadamu, an yarau minhu bima yasuhu, wasije wakaona kwake yeye yale mambo yaliokuwepo mabaya. Pia wayastahi min alkhaliqi subhana, mfungaji anasikia haya kwa muumba Allah subhanahu wa ta'ala, an yarahu, asije akamwona Allah subhanahu wa ta'ala ala maasiyat au khatia, asije akamwona katika maasi au katika makosevu kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhan. Wa haqiqatul haya, na ukweli wa haya ndio nini? Alhayau khuluqun, haya ni tabia yabath ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anazipeleka kwa mja ala fi'li alhasan, inapelekea ala fi'li alhasan, kufanya mambo mazuri, wa tarki alqabihi, na kuacha mambo yaliyo mabaya. Waqala al-Asma'i, mwanachuoni mmoja anaitwa Asma'i amesema, samitu arabia yaqulu man kasahu alhayau thauba lam yara nnasu alai, lam yara nnasu aibahu, yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemvesha joho, amemvesha nguo ya haya, watu hawezi kuona aibu zake. Kaangalie maneno haya katika kitabu Al-Adabu Shar'iyya cha Ibn Muflih. Ai anna alladhi indahu haya, yule ambaye ana haya, yasturuhu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamstiri mja huyo. Kwa hiyo tunapofunga mwezi wa Ramadhani tunajifundisha kuwa na haya kwa Allah, tunajifundisha kuwa na haya kwa viumbe, lakini tunajifundisha kuwa na haya hata katika nafsi zetu. Ndio maana kule akasema in lam tastahi fasna ma shita.